Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha tena kwa siku nyingine. Leo ni siku ya Jumatano na ni tarehe 17 ya mwezi Julai. Tuna somo zuri, kisa kinachodakiza ndani ya kisa kingine, au kisa ndani ya kisa. Hiyo ni kwa ufupi tu. Kumbuka kwamba tunajifunza somo kuu lenye kichwa kinachosema mapambano ndani ya kitabu cha Marko, na sasa tuna kipengele kisa ndani ya kisa. Ni kisa kipi kiko ndani ya kisa ambacho kinaibua pambano? Twende pamoja nami katika Marko sura ya 3 aya ya 20 na kuanzia aya ya 20 hadi 35. Inasema, kisha akaingia nyumbani, mkutano ukakusanyika tena, hata wao wenyewe wasiweze hata kula mkate. Jamaa zake walipopata habari wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili. Nao waandishi walishuka kutoka Yerusalemu wakasema, ana Beelzebuli, na kwa mkuu wa pepo huwatoa pepo. Akawaita akawaambia kwa mifano, awezaje shetani kumtoa shetani? Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Amin nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazokufuru zote. Bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa na dhambi ya milele, kwa vile walivyosema ana pepo mchafu. Wakaja mamaye na nduguze, wakasimama nje, wakatuma mtu kumuita. Hapa tunaona kisa ndani ya kisa. Kwanza Yesu. Okay, asante. Nashukuru sana kwa kunikumbusha kwamba jambo. Basi tupatie ombi mwalimu.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu ishiye juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa siku nyingine. Tunakusihi tufundishe neno lako, zungumza na kila mmoja wetu, mtazamaji anayetufuatilia mahali popote pale alipo. Tunaomba umjalie pia kuelewa kile kinachozungumzwa katika neno lako. Kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Asante. Karibu mtazamaji, tujifunze kisa ndani ya kisa kingine. Tunaona Yesu anaingia ndani kula, lakini mkutano tena unakusanyika. Tena unakuwa mkubwa sana, kana kwamba anaanza kuwahudumia, anaanza kuwafundisha. Mpaka ndugu anaposikia hivyo, mama akiona mtoto wake hali, mama akatoka na ndugu zake, hem, twendeni tukamkamate. Wanasema amerukwa na akili. Alafu baadaye kabla hawajamkamata, kisa kingine kinaibuka. Mafarisayo nao wanaibua yao, wanasema ana Beelzebuli. Kuna mambo yanayofuata hapo, alafu baadaye ndipo wanaenda kumuita. Sasa labda Mwalimu Michael, unatuambia nini kutoka katika kisa hiki?
Boniface.
Okay.
Asante. Sasa kisa hiki siku ya leo ya Jumatano tumejengwa kwenye kisa cha ndani zaidi cha kwamba Yesu anatoa pepo anatoa mapepo kwa mkuu wa mapepo ambaye alikuwa akijulikana kwamba Beelzebuli, kwa jina la Beelzebuli. Kwa hiyo haya ndio mashtaka wanaleta, anasema waandishi wanaleta shtaka kwamba nguvu za uponyaji za Yesu zinatoka kwa Ibilisi. Na Yesu anajibu swali kwa swali tena, anasema shetani anawezaje kumtoa shetani? Na kama akifanya hivyo shetani si anafitini ufalme wake, yani anauharibu ufalme wake. Lakini akasema kwamba ili iwezekane hivyo, mtu anapotaka, anasema anabadili hali ya mambo na kuzungumzia juu ya kumfunga mtu mwenye nguvu ili kuviteka vitu vyake. Yaani mtu anapotaka kuchukua vitu vya mtu mwenye nguvu, anaingia ndani anamfunga yule mwenye vitu, ndipo anavyochukua vitu vyake. Kwa hiyo hili haliwezekani kwa shetani mwenyewe kuwazunguka wale mapepo wakati ni kampuni moja.
Yaani kwamba Beelzebuli ambaye ni mkuu wa mapepo tena hawatoi mapepo, wakati wote wako kwenye mission moja. Kwa hiyo ni kana kwamba wanaharibu sasa sijui na wao wana utume wanaharibu kile ambacho wanakileta katika ulimwengu huu. Kwa hiyo anayeweza kufanya hivyo ni nguvu iliyo kinyume. Nguvu iliyo kinyume ndiyo inayoweza kufanya hivyo, na Yesu anatambulisha kama mwizi, mwizi anayeingia katika nyumba ya shetani akimfunga shetani na anawaweka huru mateka ambao ni wanadamu. Kuna vitu vingi pia tutaviona mbeleni nadhani.
Asante Mwalimu Boniface. Labda tu ni mkumbushe mtazamaji ya kwamba Beelzebuli wakati mwingine alitamkwa Baalzebubu. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya kwanza kabisa utapata habari za huyu Mungu. Kwa wakati huo alikuwa anaabudiwa mahali panaitwa Ekron. Kwa hiyo alikuwa ni Baalzebubu, Mungu wa Ekron. Alikuwa maarufu katika kutenda miujiza. Ukisoma kisa hichi cha Wafalme wa Pili sura ya kwanza utakuta kisa kwamba mfalme Ahazia anaumwa, alafu badala ya kutaka Mungu amuombe Mungu amsaidie, anatuma watu wakamuulize Baalzebubu Mungu wa Ekron kwamba vipi nitapona? Sasa hapo wanaona kwamba huyu anaponya kwa nguvu za yule Mungu shetani anayefanya miujiza kwa jina la Baalzebubu. Hicho ndicho niseme kitu nyuma ya pazia. Labda Mwalimu Lucas unatuambia nini kisa ndani ya kisa, na hasa tukizungumzia kisa cha Yesu na Mafarisayo?
Mafarisayo walikuwa wana kaida ya kutaka kumchallenge Kristo, na hii inaibuka kama hii inaita mapambano mengine hii. Sasa baada ya kupiga piga huku na kule, wanakuja kumzushia kwamba ile nguvu yake ya kutoa mapepo ile ni ya Beelzebuli. Kwamba Yesu ni prince wa unajua ni prince wa mapepo.
Anatumia mkuu wa pepo.
Hii elimu ilikuwa ni pana sana, lakini hiyo inaweza isitupe msingi sana kuyachambua mapepo. Lakini ngoja niseme jambo moja ambalo Kristo mwenyewe alisema wakati anajibu ile. Nafikiri aliingiza vitu vingi hapo kama vitu vya kujifunza, lakini kimoja kilikuwa ni cha kumkufuru Roho Mtakatifu. Akasema fanyeni makufuru yote, mtasamehewa.
Okay,
Yote kufuruni.
kabla hujazungumzia kukufuru Roho Mtakatifu, labda ninaomba niulize swali hapa kuhusu shetani anaweza kumtoa shetani. Vipi kuhusu wale wanaodai kwamba nao ni manabii, wanatumia jina la Yesu na wanaponya, niseme wanatoa pepo, wanapuliza watu wanaanguka na watu wanahangaika, wanasema wanatoa pepo. Alafu vipi hao tutumie tuseme kwamba ni manabii wa kweli kwa sababu wanatoa pepo au tunasemaje hapo?
Okay. Personally sipo katika vaji ya kujudge.
Okay.
Sifanyi hukumu. Lakini nikirejelea kile ambacho Yesu alisema ya kwamba haiwezekani ufalme kujifitinisha wenyewe.
Wenyewe.
Kwamba pepo anamtoa pepo mwenzake.
Mwingine.
Na unajua madhara ya kutoa pepo nafikiri ni zaidi ya kile tunachokiona. Kwa sababu unapomtoa pepo principally kuna madhara ambayo hilo pepo linafanyaje? Linayapata kutokana na kukutana na nguvu isiyo ya kawaida ya nani? Ya Mungu. Kitu ambacho sidhani kama mapepo yanaweza yakafanya vile ili kuwafurahisha wanadamu. I'm not sure. Sina uhakika, isipokuwa labda sasa hii ni school of thought. Probably kwa makubaliano. Unajua these are games, ni magame tu, si ndio?
Labda pia niongezee kwamba Yesu anaweka vitu bayana kwamba miongoni mwa wale wanaoonekana wanahukumiwa siku ya mwisho, wengine wanakuja wanasema, Bwana, mbona tulifanya mambo makubwa kwa jina lako
Yeah.
Labda
hata kutoa pepo?
nisome tu.
Yeah.
Ukisoma Mathayo sura ya 7 na aya ya 24 nasema, basi asikiaye hayo maneno. Samahani, ni 21. Anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi watendao maovu.
Asante. Kwa hiyo tunaweza kuona pia lipo kundi la watu ambao wanaweza wakawa wanatoa mapepo lakini tayari hawana upatano na nani? Na
Na
Yeah.
Mungu wa mbinguni.
Okay.
Lakini wanatoa mapepo kwa jina la Yesu.
Okay.
Na hata wakati fulani, wakati Yesu anahubiri, kuna mtu alikuwa anatoa mapepo kwa jina la Yesu. Wanafunzi wakataka kumzuia Yesu, akasema msimzuie. Hakuna mtu ambaye anaweza kutoa mapepo kwa jina langu alafu akaninenea mimi nini mabaya.
Asiwe na shirika na sisi.
Kwa hiyo wale ambao wanatoa mapepo kwa jina la Yesu hakuna haja ya kuwazuia.
Yeah. Yeah.
Lakini pia inawezekana pia shetani akafanya nini? Akafanya udanganyifu.
okay, kama hapa tunapoona.
Shetani ni mtu wa kufanya mambo ya mazingaombwe, akaweka mazingira ambayo sio ya kweli, kwamba alafu ili kutengeneza hali mbaya zaidi, kwamba mtu anaweza akaonekana ametolewa pepo, kumbe ametengenezewa mazingira mabaya zaidi kuliko ile
Okay. Yaani akamtupia mtu pepo alafu akamtoa tena. Okay.
Kuliko hali ya kwanza.
hali aliyokuwa nayo mwanzo, maana aendelee kuamini uongo na mwisho wa siku
Aendelee kuamini uongo.
Yes.
akapotea.
Okay, kuna swala la pili hapa tuliozungumzia kwa ufupi.
Na
Yesu anasema mtu anayesema kwamba anayemtaja, yani anayemtaja, anayemtukana au niseme anayemtukana mtu ambaye ametenda haki au anafanya kazi ya Mungu, kama walivyomwambia Yesu anatoa pepo kwa Beelzebuli, akasema kwamba hiyo ni dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu na haisamehewi hapa na milele. Mnazungumziaje dhambi isiyosameheka? Mnaizungumziaje
Okay.
kwa ufupi?
Kimsingi ni kwamba ile ni somo tu ambalo nadhani Yesu alidhamiria kulideliver, lakini sio kwamba kumtaja Yesu kwamba ni Beelzebuli, kwamba ilikuwa highlighted kwamba ni dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna point moja anaisema kwamba fanyeni makufuru yote,
dhambi zote wanazotenda wanadamu.
fanyeni zote, lakini hii ya kumkufuru Roho Mtakatifu sio hii, hakuna msamaha wake.
Ni dhambi gani hiyo basi?
Sasa ndio tuje kwenye swali sasa la msingi, kama dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni dhambi gani?
Gani?
Labda mwalimu una jambo la kusema kabla sija
Basi. Naam. Ya, tunaona actually sio aina fulani ya dhambi kwamba labda ni usiibe, yaani ukiiba bwana, actually sio aina fulani ya dhambi. Lakini kwa mujibu wa maandiko inaonekana ni dhambi fulani ambayo inafanywa kwa marudio kiasi kwamba inaufanya moyo wa mtu kuwa mgumu. Yaani kwamba mtu anatenda dhambi, anatubu na actually anarudia tena. Imekuwa ni mazoea. Anasema kwamba Mungu atanisamehe, atanisamehe. Anatubu, lakini hakuna ile hali inayoleta toba ya kweli ambayo ingeleta mabadiliko. Na kitu kinachotokea sio kwamba Mungu hawezi kusamehe na kwamba Mungu hataki kusamehe, lakini dhambi ina tabia ya kufanya moyo kuwa mgumu. Inafika hatua mtu ambapo haoni tena kwamba ni dhambi. Mwandishi anaweka wazi hapa chini kwamba yaani hata ukiwa unahisi kwamba hii ndio dhambi yenyewe ya kumkufuru Roho Mtakatifu nimeshaifanya nini? Yaani hapo ina maana hujafanya hiyo dhambi, maana tayari unawaza kwamba nimetenda dhambi,
nimetenda dhambi.
Kwa hiyo kumbe
na hiyo hali inaletwa na ushawishi wa Roho wa Mungu.
ukifanya dhambi ya kumkufuru ina maana umekataa sauti yake kabisa, hautaisikia.
Hautaisikia. Na ndio maana Yesu anasema hakuna tumaini tena hapo kwa ajili ya msamaha wa dhambi.
Labda nikazie kidogo mwalimu.
Kwa ufupi sana.
Unajua unapofanya dhambi, kwa mfano ukajihisi regret, kujuta kwamba nimetenda dhambi naye, si ndio? Ile kujisikia umeregret na kwamba nimetenda dhambi, ile ni ukumbusho wa Roho nani? Wa Mungu, si ndio? Kwa maana yake ukitenda tena ukakumbushwa, ukatenda tena ukakumbushwa, kuna wakati ukumbusho utafanyaje? Utapotea. Utatenda na wala hutajisikia hofu au hutajisikia kujuta, si ndio? Utaua tu, utazini tu, utafanya kile unachokifanya kwa amani kabisa, si ndio? Sasa ukifikia hiyo hatua, ni hatua mbaya ambayo sasa ndio tunaita kumkufuru Roho Mtakatifu. Lakini mwandishi alisema Hapa mwishoni kama ulivyosema hapo, unapokuwa na hofu, unapofanya dhambi ukafikia katika pointi ambayo hii dhambi mbona ni kubwa sana, hii dhambi mbona ni mbaya, si ndio? Hii nitasamehewa kweli? Ile hofu peke yake, si ndio? Ile hofu inayokuambia hiyo ni dhambi, bado una nafasi ya kusamehewa.
Okay.
Asante. Nataka niongezee hapo mwalimu.
Kwa ufupi sana kulingana na muda wetu.
Ya Paulo analiweka wazi ni kwamba angalieni mmoja wenu asije akafanywa kuwa mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Si Mungu anayewafanya watu waingie katika hali hiyo, lakini ni dhambi ndio inayofanya hicho.
Asante sana. Nahisi hizo nyongeza ambazo mnazo tutampa mpenzi mtazamaji siku ya kesho. Kwa hiyo tunakukaribisha mpenzi mtazamaji kwa siku ya kesho tena tutazungumzia kisa ndani ya kisa. Tulizungumzia kisa kimoja, lakini tutazungumzia kisa kingine ambacho kiko ndani ya kisa hiki hiki siku ya kesho. Kwa hiyo ninakukaribisha tena, lakini kabla hatujafunga naomba Mwalimu Boniface tupatie ombi.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunashukuru kwa hivi ambavyo umetupatia kujadili tena neno lako. Mahali ambapo tunapata utata, endelea kutufundisha, tufundie maneno yako kwa uwazi sana tupate kuelewa. Tunapoachana tena wakati huu, tupatie nafasi ya kukutana kwa ajili ya mjadala wa kesho, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.